In sectors that are supporting youths.
Na baadhi ya wanasiasa wa upinzani wameikosoa serikali kwa madai ya kulaani mikusanyiko ya wataalamu wa jamii ya Agikuyu, wakidai kwamba mikutano hiyo hukosolewa kuwa ya kikabila kwa njia isiyo ya haki, ili hali mikutano kama hiyo miongoni mwa jamii nyingine hayajakabiliwa na uchunguzi wa aina hiyo. Viongozi hao walizungumza wakati wa tamasha la kitamaduni na kitaalamu la Ngemi Cia Watho lilofanyika jijini Nairobi, likiandaliwa pia na mawakili kutoka Mlima Kenya kwa ushirikiano na wenzao wa jamii ya Kamba. Vera Moraa ana mengi zaidi.
Ulikuwa usiku uliojaa uhai kwa mziki, ngoma na mijadala, huku mamia ya mawakili na wataalamu wakikusanyika kwa ajili ya Ngemi Cia Watho, tamasha iliyohudhuriwa na vinara wa muungano wa upinzani, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na spika wa zamani wa bunge la kitaifa Justin Muturi. Akizungumzia kifo cha waziri wa zamani Raila Odinga, Gachagua alieleza kuvutiwa na urithi wa kiongozi huyo marehemu. Alisisitiza nguvu ya ODM katika kukuza uongozi wa kiakili hasa miongoni mwa mawakili.
Look at the political party that he built called ODM. A strong political party that though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants because he has a strong political party. But most importantly, his political party, all the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years.
We need to get quality in the National Assembly. James Orengo is senior counsel. Even the senator, Senator Kisumu is senior counsel. Otiende Amollo is senior counsel. Let us also now go for quality. Remember, we used to have Paul Muite from the mountain.
Wakitumia fursa hiyo, viongozi hao waliwataka wataalam kujitokeza kuchukua nafasi za uongozi, wakisema ujuzi wao kama mawakili ni muhimu katika kurejesha uwajibikaji ndani ya serikali.
We are under persecution by Githinji. Our community faces extinction. Our businesses have been ruined. Our agriculture, our tea, our coffee has been ruined. Pending bills of our people have not been paid. We are in trouble because we elected Tugege to the National Assembly and the Senate.
Take it as your duty, as your obligation, if only for one reason, to ensure that there's good governance in this country.
Kuelekea mwaka wa 2027, Gachagua aliwahimiza wapiga kura wa Mlima Kenya kuwapa kipaumbele viongozi wanaoweza kutunga sheria na kutetea katiba badala ya siasa za mapendeleo.
Then nyinyi mnanipatia Kawanjiku wa Matinga wa Makeki.
Vera Moraa, KTN.
Tusonge mbele mtazamaji. Ni afueni kwa wakazi wa eneo la mashinani.